Sasa kuna wenzako wanaotafakari mambo ya Mungu wakiwa kiroho. Sasa wale wanaofanya mambo ya Mungu na kutafakari yaliyo ya Mungu wakiwa kiroho, kwako wewe mwenye akili sana ya ulimwengu hii, wewe mwenye hekima iliyo ya juu ya hali ya juu, wafikia hatua ya kumdharau, kumuona eti haenei, hayuko sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Neno letu la leo linasema ya kwamba tujapoonekana wajinga. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe endelea kudharau mambo ya Mungu, endelea kuwatukana watumishi wa Mungu ya kuwa hawana akili, endelea kuwadharau watumishi wa Mungu, haijawa vibaya, kwa maana hata maandiko yanasema na mwenye dhambi aendelee kutenda dhambi. Na amini unachokisema, unachokifanya, unachokiongelea, waongea ili upate kuonekana, waongea ili watu wapate kukusikia. Lakini kuna yule akiongea, anaongea kwa sababu ya Mungu wake. Akicheza, anacheza kwa sababu ya Mungu wake. Akiimba, anaimba kwa sababu ya Mungu wake. Sasa wewe huwezi ukaelewana na mtu huyo, kwa sababu wewe unachokifanya ni kutaka kumfurahisha mwanadamu. Na huku kuna mwenzako aloshikilia neno linalosema nijapoonekana mjinga mbele za watu. Haleluya. Wewe unaenda kulala kwenye klabu, yeye anaenda kulala kwenye mikeka kwa maombi. Eti nijapoonekana mjinga mimi kwa sababu ya Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unafanya maovu yako ya kila namna na maovu yanakupendeza kabisa. Yeye naye anafanya yaliyo ya kwake kule na Mungu wake kwa sababu ya kumfurahisha Mungu wake. Wewe unafika hatua ya kumdharau mtu huyo. Lakini haijawa vibaya kwa sababu anachokifanya si mpaka kikufurahishe wewe. Anachokifanya ni kwa sababu ya Mungu wake. Wewe endelea kufanya mambo kwa sababu ya kumfurahisha mwanadamu ambaye kuna siku utakosa uwezo wa kumfurahisha. Kuna siku atakukwaza, kuna siku wewe mwenyewe utamkwaza, kwa sababu wewe ni mwanadamu naye ni mwanadamu. Lakini wenzako sisi tuko upande huu kwa sababu ya kumfurahisha Mungu wetu. Wakorinto wa kwanza 1:18 maandiko yanatuambia hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Ukimwona mwenzako anasimama na kufanya kazi ya Mungu, unamchukulia kama ni mpuuzi fulani hivi, kama hajielewi, bububu fulani hivi. Lakini anaelewa anachokifanya. Eti bali sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Akisimama anasimama kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Akisimama kuimba anaimba kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Kuomba anaomba kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Anajua neno la msalaba ni ushindi, ni nguvu inayomsimamisha pale anapoanguka, ni nguvu inayomuinua, ni nguvu inayomuongoza. Eti neno la msalaba ni upuuzi kwa wale wasioamini. Lakini nakwambia ndugu yangu, bado uwezekano upo wa wewe kuamini. Kwa sababu ya nini? Huko uliko kweli kunapendeza sana, unavaa vizuri, watu wanakuona unajipodoa, sura inaonekana vizuri, ya haijawa mbaya. Lakini sasa Tujapoonekana wajinga, kuna neno tuliambiwa, tujapoonekana wajinga. Wacha nikusomee kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8 ambao unasema hivi: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili yao wasafirio. Wajapoonekana wajinga hawatapotea katika njia hiyo, njia inayoitwa njia ya utakatifu. Sasa wewe ukiendelea kutenda yaliyo ya dunia kwa sababu ya kuwafurahisha wanadamu, njia hiyo ya utakatifu utokaa ukaipita kamwe, kwa sababu sio njia ya utakatifu. Tunakoelekea sisi ni mbinguni, pahali patakatifu. Hivyo tunatakiwa tupite njia ambayo ni njia ya utakatifu. Hivyo tukishaingia katika njia hiyo, wewe uliye katika njia ya maovu, sitakuangalia unapenda nifanye nini, nitaangalia Mungu wangu anapenda nifanye nini. Hivyo ujaponiona mjinga, najua sitapotea. Ujaponidharau mimi, najua sitapotea, kwa sababu natembea katika njia iliyo ya utakatifu. Hivyo Wakristo wenzangu ambao tuko katika njia ya utakatifu, nataka kuwakumbusha ya kwamba hatutapotea. Njia ya utakatifu, ujapoonekana mjinga, ujapochekwa, ujapodharauliwa, simama na neno linalosema kwamba nijapoonekana mjinga mimi sitapotea, kwa sababu njia ninayopitia ni njia ya utakatifu. Maandiko yakasema hivi: mwenye masikio na asikie maneno haya. Amen.
Ina maana kama maandiko yameandikwa, yameandikwa kwa sababu yako wewe.
Kufanyia Mungu kazi haija kukataza kufanya mambo yako ambayo aweza kufanya kazi zako wewe.
Kwa sababu mtu anapokukosea unasema shi, ikiwa ni mtoto utasema ananikosea adabu, ananikosea adabu.
Kwanza ni kiburi. Msamehe huyu mtoto, yaani kiburi kimejaa ndani yako, kiburi.
Imani ngumu kweli kweli, ujue kwamba walipitia majaribu mengi na akashinda.
Furahini katika Bwana, tena nasema furahini.